Yeah. Kwenye mitaa hii tunayokaa ama kusettle na kupitia maisha ya furaha na mateso, kuna watu tunawafahamu hadi kesho, wanaficha vingi nyuma tabasamu na vicheko. Mfano: Wanandoa wananoma, wanachekeana, wako poa hata wakitoka na mikono wanashikana, hakuna tofauti yoyote wanaoneshana, ila nyuma ni usaliti na sivyo inavyoonekana. Wanavyoishi utahisi hawajaweza kung'amua. Ukweli ni kwamba kuna mwenza kashajua au mtu anajua na ugonjwa unammaliza taratibu, anakufa anajiona. Cha ajabu kanyamaza, ana battle kimya kimya, na anatamani msaada, anapaswa kusaidiwa. Kuna mifano lukuki kaka, watu wanaficha mengi, moyo wa mtu kichaka. Kinachosikitisha na kuchosha ni saizi, kwa mambo ya kufikirika wanakosa usaidizi. Usikae na kitu, funguka. Kunyamaza sio ishu, funguka. Bwana hakuna shida, funguka. Bibi vunja ukimya, funguka. Pengine kwa sababu ya kuogopa kutengwa, au kwa sababu ya kuogopa kuchekwa, au hata kwa sababu ya kuogopa kusemwa. Unakuta mtu ana tatizo na anaogopa kusema. Vipi nikisema na nikakosa msaada? Naweza nikajieleza na nikaongeza msala. Tatizo langu linaweza kuwa aibu, japo nalenga kujenga, la naweza kuharibu. Ukaribu, undugu, mahusiano vile vile vinaweza kuvunjika, watu hawana sebile. Badala kukata shauri amwambie fulani na fulani, anaamua kuchagua umie ndani kwa ndani, koza hakuna anayependa kuonekana ni weak na hakuna anayependa kuonekana mjinga. Kwa kifupi, tumejijengaga utamaduni kuwa hakuna anayependa kuonekana tofauti. Sio mbaya, ni sawa kujifariji, la ukweli utabaki ukweli hata kama ukijitahidi kuficha vile ama kuficha hivi, la haiwezi fanya hilo tatizo kupita hivi. Sana sana litazidi kukutafuna, litazidi kukuvuruga na kuzidi kuwa kubwa. Usikae na kitu, funguka. Kunyamaza sio ishu, funguka. Bwana hakuna shida, funguka. Bibi vunja ukimya, funguka. Kama unaminya na kinywa hautafungua, kumbuka mficha maradhi kifo humuumbua. Mimi siwezi nikakuficha, sikia, kuna madhara makubwa unapoficha hisia na kupelekea vile unavyofia kwa uchache, kuja kwa wingi na kukujalia we udate. Asiye sawa yuko sawa, ataonekana, haijalishi mara ngapi anakazia, yuko fine. Kama wanakuamini inabidi uwadanganye, vipi wakijua na wakakosa imani nawe? Stress unaozidisha kuficha na kadhalika, isipotibika hukaribisha na washirika. Yapo madhara ya kutolala vizuri kiafya, hapo majanga huja asubuhi, shinikizo la damu, high blood pressure, magonjwa ya moyo lazima yatakutesa. Sukari nayo haiko mbali ni kugusa, kifo cha mapema haikatai ni kuvuta. Kama kufunguka ndo mwanzo wa kujitibu, ya nini kuvunga au kujitia uraibu au kuwaza kujiua, sumu au kakamba, kujininginiza na kujitesa hadi kudanja, kabla hujafika huko kifikra hadi kimwili. Acha kujiharakisha, subiri, magumu unaopitia haupitii alone. Humu kwenye dunia kuna kipya homi, najua ni ngumu kwa jamii inayokuzunguka. Jipe muda kisha jiamini kufunguka. Chaguo unayemwamini na uliye huru kwake, iwe mtu taasisi, mtilie maguu mfuate, mweleze yote na usibakishe kitu. Jiaminishe, uaminike, usijiwazishe kitu. Unayepigana kuwa sawa, kuwa full ni wewe, kuwa free, ukweli utakuweka huru milele. Chenye mwanzo kina mwisho, yatakwisha. Yamalize, rudi utimize mipango ya maisha. Yalosibu yamesibu, simama, pambana nayo, ni ya muda, utatulizana, utachana nayo. Usikae na kitu, sema tu, matatizo yapo na tumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo chochote kinachokuumiza, kinachokuuma, kinachokereketa roho yako, moyo wako, we njoo mbele za watu, sema, ongea, zungumza. Unapoficha tatizo inachukua muda sana kung'amua kama una tatizo, na hata hatua kuchukuliwa na kuwa ni ngumu sana. Lakini ukifunguka, watu watajua wapi pa kuanzia. Kuna wataalamu, kuna watu wenye busara, wafuate, waeleze. Na hii ni shule na shule Micshariki. Yeah. Hakuna shida.